Kigaste Yesu.
Ikasta mising.
Nataka nisome maneno ambayo yako katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. 2025 sisi kama Wakristo tutashinda, na sisi tutashinda tukifanya mambo matatu ambaye Paulo aliandikia Wathesalonike na hata pia ameandikia jamii ya Ngala. Jambo la kwanza anasema furahini siku zote. Kwa nini tufurahi siku zote? Kitu cha kwanza ni kwa sababu Mungu ametusamehe dhambi zetu. Keng'arajembu yeinde, kwa sababu ametusamehe dhambi zetu. Jambo la pili, tunafurahi kila siku kwa sababu tuko na mponyaji. Jina lake ni Yesu Kristo. Mokusobe yeinde, yeye atatuponya tukisumbuka. Sisi ni tofauti na watu wengine. Tunafurahi kwa sababu hatutegemei mganga, hatutegemei mwanadamu, tunategemea Yesu ambaye ni mponyaji. Kwa hivyo mama, ukiwa hapa mwaka huu wa 2025, furahi, tuko na mponyaji. Jambo la tatu, tunafurahi kwa sababu mtetezi wetu anaishi na jina lake ni Yesu Kristo. Jambo la pili, kuna maneno hatuwezi furahi. Anasema ombeni bila kukoma.
Kukoma.
Kila kitu ambacho inakusumbua, usisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane kwa Mungu, naye atawapa amani ipitayo fahamu zote. Maneno ikikusumbua, mwambie Yesu ambaye anaponya. Maneno yakiwa magumu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Momiginyi Mungu kusembu yeye. Kwa hivyo tuombe bila kukoma, asubuhi, saa 6, jioni, usiku. Wakati tunaomba tunamwambia Mungu. Na jambo la mwisho Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Kama tumefika 2025 tunaambia Mungu kongoi. Hata tukiamuka tunamwambia asante. Hata kwa kuweza kufanya kazi tushukuru. Na baada ya kushukuru anasema haja zenu zijulikane kwa Mungu. Ukishamshukuru mwambie yote ambayo inakusumbua, atakupa amani. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Mungu awabariki mtumishi wa Mungu Ngala pahali yupo huko Flospa, na awabariki na wewe na watoto na wajukuu na wote wa familia hii. Na tuombe.